Mwaka 1600 mfalme wa Italia aliamua kunusuru ndoa za Kikristo. Aliweka sheria kwamba katika utawala wake yeyote aliyekuwa anaomba talaka angeenda mahakamani na angeitwa pia na mwenzake wa ndoa. Basi kule mahakamani adhabu ilikuwa inatolewa ni kwamba walikuwa wanapewa chumba kizuri kina kila aina ya huduma, chakula kizuri, malazi mazuri na mahitaji yote walikuwa wanahitaji. Lakini sharti ni kwamba watakaa miezi 6 ndani ya hicho chumba, wakaendelea kuendelea kudadisi na kujua kama kweli wanapendana au la. Lakini baada ya hapo walikuwa wanaachiliwa. Ilitokea kwamba kaya 700 zilipatiwa nafasi za kukaa kwa miezi 6, na kila walipokuwa wanaachiliwa wakawa huru baada ya miezi 6, tunaambiwa kwamba ndoa zile zilidumu. Ndugu zangu wapendwa, katika hilo tunajifunza kwamba wakati mwingine ndoa huwa zinavunjika tunapoongeza mtu wa tatu. Yaani mtu na mke wake wameoana ambao wamekuwa mwili mmoja, anaongezeka tena mama mkwe, anaongezeka mtu mwingine, mtu baki ambaye ndiye anakuja kuvuruga ndoa. Lakini pia hata katika maisha ya imani, maisha ya Kikristo, wakati mwingine tunavyoanza kuchanganya Mungu na miungu mingine au kuingiza imani nyingine katika dini au imani ulionayo, ndipo hapo tunaanza kuanguka na kutetereka katika imani. Tunajifunza kwamba kile ambacho tumekiagana, yale maagano ambayo tumeingia kati ya mimi na mwingine, kati yako na mwingine, au pengine Mungu, tunapaswa kuhakikisha kwamba hakuna mtu wa tatu anayeingia katika maagano haya. Nakutakia wakati mwema. Je, unahisi sheria kama hii ikiwekwa katika nchi yetu ya Tanzania itafanya kazi? Acha komenti yako hapo chini.